Tunayo mpaka wa Sirari hapa, mapato yanaongezeka hapa halmashauri. Tuna mgodi wa Nyamongo unaingiza CSR na service levy katika halmashauri yetu. Lakini pia tuna ardhi ambayo watu wanalimalima hapo wanalipa kodi. Sasa ile kodi ilikuwa inaliwa na mchwa. Na ndio maana hapa kata hii ya Nyakonga shule yenu ya sekondari haikuwa hivyo. Imeboreshwa, uongo kweli? Na nimeambiwa kuna fedha zipo mle ambazo bado hawajafanyia kazi. Lakini hata Kibwe pale nakumbuka, wala hata ule umeme haukuwepo, zahanati ile haikuwepo, ile shule ya msingi ilivyo leo kama sekondari haikuwa vile. Mmejenga na shule mpya, najua kuna boma pale tunamalizia na Mheshimiwa Grace. Na tumeleta fedha mpaka hela ya CSR imefika hapa Nyakonga. Kwa mara ya kwanza kuna darasa imejengwa nzuri sana pale Kibweye kwa fedha hiyo CSR. Hata wakati nikiwa TAMISEMI ndio nilifungua shule ya msingi Nyakonga, nilikuwa mwenyekiti wa kijiji pale, sio? Ndio tulifungua ile shule. Ilikuwa sega wanakaa pale wanakabana mashati, akina mama wanapeka, wananyang'anywa meza, tuliweka mkono na sega sasa hivi ni kama hazipo zipo. Uongo kweli? Simunipigia makofi kidogo tafadhali. Tuliwaambia wakati wa uchaguzi kwamba michango ya kijamii ya kulazimishana itaenda inaisha. Na hiyo kazi inaendelea. Kwa kama kuna michango sasa hivi ni ya hiari. Nyie wenyewe mmekubaliana kwamba tufanye kitu fulani, tulianzisha na mnachanga kulingana na uwezo. Shida kubwa iliyopo Nyakonga sasa ni barabara ya kutoka Kimakolele kuja hapa na barabara ya kutoka Nyamwaga kupita Nyakonga kwenda huko. Barabara zote mbili zipo kwenye mpango wa serikali. Tumepata bajeti, tulipanga fedha 100%. Tumepata bajeti ya 60%. Hapa katikati kumekuwa na mabadiliko kidogo. Kwa maana yake barabara mbili hizo, kwanza wataleta greda watazikwangua ili kuondoa mashimo yaliyopo. Lakini tumekubaliana zije fedha ili tuweze kuweka moram katika barabara hiyo. Kwa yale maneno ambayo wanakuja hapa Chadema wanazungumza kwenye mikutano na wanamsema mwenyekiti wa halmashauri, nataka niwaambie kwamba hiyo itakuwa ni historia. Tumeshauri kwenye vikao, tunalifanyia kazi. Na kwa kuwa uchaguzi uliopita mmetuunga mkono kwenye vijiji vyote isipokuwa baadhi ya vitongoji, kazi mliotupa ya kutunga mkono, sisi tutaunga mkono pia katika maendeleo, na tunafanya hivyo. Tumeita hizo kata ambazo nimetaja hapa kwa sababu tumeshapata magari 4 ya ambulance ya wagonjwa. Gari la tano ni ile ambayo amepewa mganga mkuu, ili inapotokea anatakiwa kuja hapa Magutu, asianze kwenda kutafuta gari. Inapotakiwa anatakiwa aende Mtana au aende Sirari kituo cha afya, au ahudumie watu wa Nyamwaga, au aende kule Nyarwana, au aende Kerende, au aende Nyangoto kule Sungusungu, au aende Kwihancha, iwe ni rahisi kwenda kutoa huduma. Kwa sasa DMO hapa ana gari ya kwake ya kutumia. Lakini tuna magari 4. Tulikubaliana na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kwamba tuweke utaratibu. Gari ya kwanza inahudumia kata kituo cha afya Kwihancha kule Kibaso, inahudumia Kerende, itahudumia kule Nyangoto, itaenda mpaka Nyarwana, itaenda mpaka kule Mtana, ukanda wa kule chini. Hiyo gari imekuwa stationed pale Nyangoto Nyamongo. Gari ya pili itakaa hapo halmashauri kama standby. Inapotokea kuna shida kwenye zahanati, wakifika mgonjwa pale Nyamwaga asikae. Kama anatakiwa kwenda Kwangwa Musoma, hospitali ya Mwalimu Nyerere ile ya mkoa wa Mara, au akitaka kwenda kule Mwanza Ugando au mahali popote, hiyo gari itafanya kazi hiyo. Gari ya tatu tulipokea mpya tukaikabidhi kule Sirari ili ihudumie kituo cha afya Sirari. Itakuwa inatembea ukanda huu na zahanati hizi za Kimusi na maeneo mengine kama Ntagacha, lakini itaenda mpaka kule Bubera kuna kituo cha afya, inaweza ikapita hapo, itachukua mgonjwa inaenda Musoma au Bugando au popote ambapo tumekubaliana. Kwa hiyo tukasema hapa Magutu sasa, kwa maana hizi kata za Nyakonga, Ganyange, Lakini Magoma pale Binagi kuna kituo cha afya na kituo cha afya Mliba. Gari hii Mheshimiwa DC tulikubaliana itakaa hapa Magutu, hii mpya mnayoiona hapa. Kwa hiyo itakuwa ina shuttle hapa. Sio kama watu wa Mliba watatoka kuja hapa, ni gari itakuwa inatembea kufuata wagonjwa walipo. Kwa hakuna umbali, kwa sababu mgonjwa atakuwa pale Mliba na gari itashuttle itamchukua. Lakini ukisha hapa Magutu, si kwamba ndio imezuiliwa kwenda popote. Hizi gari ni mali ya serikali, ametupa Mheshimiwa Rais Mama Samia ziweze kuhudumia wagonjwa na hasa kina mama na watoto. Ili mama anapokuja kujifungua hapa, ikitokea amepata complication, haraka sana apate huduma zinazohitajika. Hiyo ndio kazi ambayo itafanya. Kwa hiyo mkurugenzi na DMO watakuwa wanaweza kuogelea. Kwa mfano ikatokea gari ipo hapa Magutu, lakini Sirari imeharibika. Na mimi nataka niwaambie hii halmashauri yetu inaweza kaendelea zaidi kuliko hapo ilipo. Leo changamoto zimebaki ndogo sana. Hizi fedha zote ambazo ziko hapa kwenye halmashauri hii, mnaona barabara zinalimwa, mashule yanajengwa, hakuna mtu anatoa fedha mfukoni kwake. Labda mtu akununulie chakula wewe. Hii fedha yote ni ya kwenu. Ni kodi ambayo mnalipa. Ni uwekezaji ambao serikali imefanya, na tunataka tusimamie mapato yale ya serikali ili kazi ifanyike. Yote haya yalikwama kwa muda mrefu sana.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.